Pata mradi huu ambao unafadhiliwa na shirika unatekelezwa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, lakini unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya, lakini wazo hasa kabisa limetoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makundi gani ambayo yananufaika kupitia mradi huu wa FISH4ACP?
Makundi ni mengi kama nilivyotangulia kusema kwamba tunaanzia kwenye nyavu mpaka kwa mlaji. Kwa maana yake utaona mvuvi hapo anaingia, mchakataji anaingia, yule msafirishaji anayepeleka kwenda kuweka katika barafu, kuweka kwenye barafu au kuweka kwenye zile cold room anaingia, yule ambaye mlaji aliyokuweko hapa hapa Kigoma anaingia, lakini pia mlaji yule ambaye yuko nje ya Kigoma, mikoa ya karibu hapo anakula sana, ya Tabora kuendelea mbele Dodoma, Mwanza. Ingawa Mwanza kuna ziwa Victoria, lakini pia wanapendelea kula samaki kutoka ziwa Tanganyika, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Morogoro na maeneo mengine. Kwa hao wote ni wanufaika ukiangalia kwa ukubwa wake, lakini kila kuanzia mvuvi mpaka kufikia yule mlaji.
Mafanikio ya mradi huu ni yapi mpaka hivi sasa toka uanze kutekelezwa kwa maeneo yetu ya Kigoma?
Mafanikio ni makubwa. Kama utakumbuka nilivyokuja hapa nikasema kwamba nilizungumza kwamba mradi unaenda kufanya mapinduzi, mkaona kama labda nafanya utani, lakini nilikuwa niko serious kipindi kile mwaka 2020 21 nilikuwa niko serious kwa sababu kuna hapa kwenye wavuvi tuliweza kuwaletea madeli au teknolojia ya kuhifadhi samaki kwenye na kuweka katika barafu, na tumetoa mafunzo mbalimbali jinsi gani ya kuchakata na kupata samaki akiwa bado yupo katika hali nzuri, sio yule samaki ambaye ameharibika.
Kabisa.
Lakini pia tumewaletea majiko na kuna tunaita solar tent, vizimba vya kuanikia dagaa, pamoja kuna majiko ya majiko ya kisasa ya kubanikia samaki ambayo inatumia nishati ya mkaa, lakini kidogo sana kidogo sana, na inakausha samaki kwa kiwango kikubwa, na samaki anakuwa katika hali nzuri, hana vimelea vile, hana uchafu wala haungui. Kwa na quality yake unaweza ukampeleka hata Ulaya, kwa sababu Ulaya nao huwa wanaangalia kuna kemikali ambazo zinasababishwa na miti, kuna kiwango gani, maanake kuna kile kiwango himilivu. Kwa tumeona majiko haya yana kiwango himilivu na unaweza kaingia hata katika soko la Ulaya, na tayari tumeona watu mbalimbali wanaanza kuyatumia yale majiko na kusafirisha katika masoko mbalimbali. Lakini pia hivi karibuni tumekabidhi serikali mtambo wa barafu, wao serikali wameuita kiwanda cha kuzalisha barafu ambao kitakuwa kinazalisha tani 15 kwa siku. Lakini pia kuna majokofu ambayo yanatumia nishati ya jua. Majokofu yale ya tumeyaleta maalum kwenye vile vijiji ambavyo vina changamoto ya umeme au hakuna umeme kabisa. Kwa tutawapeleka, wizara itapeleka katika yale maeneo kuhakikisha kwamba barafu au samaki wanawekwa kwenye barafu na ule upotevu unapungua kwa kiwango kikubwa. Kwa mitambo hiyo ya barafu tumeanza kwa Katonga, lakini sasa hivi tunaendelea pale Mwebozi, lakini tutaendelea na sehemu nyingine, iko mitatu. Kwa hayo ni katika mafanikio ya mradi. Lakini pia wakati tunakuja, kina mama walikuwa wao kusema kweli wao ndio wanaimiliki hii sekta ya uvuvi wa Ziwa Tanganyika kwa kiwango kikubwa, lakini wao walikuwa wako nyuma katika kufanya maamuzi. Tukaanzishia umoja wao unaitwa Taufa kwa Ziwa Tanganyika, na wapo sasa hivi katika vikundi vyao wanazungumza changamoto zao mbalimbali, na tumewajenga katika usimamizi wa biashara zao na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kikubwa zaidi tumewafundisha biashara, na sasa hivi tumewaona, tukawaunganisha na mabenki mbalimbali yaliyokuwa hapa nchini. Na sasa hivi mabenki hapa Kigoma, utakuwa shahidi yangu, mabenki wakati tunaanza mradi Hakukuwa kuna mabenki mengi hapa Kigoma, benki zinahesabika, lakini sasa hivi kuna benki kama sikosei kama tatu zimefungua branch yao Kigoma. Hawakuja tu, lakini kwa sababu ya ushawishi uliofanywa na mradi huu wa FISH4ACP, na wanapishana kwa wadau wachakataji huko kenda kwa wavuvi, kila mmoja anataka kuwauzia zile product zao kwa maana ya kuwapa mikopo. Kwa hayo ni mafanikio ya mradi, lakini kubwa kubwa zaidi ambayo watu walikuwa wanalisubiria kwa muda mrefu sana ni utafiti wa kujua kiwango gani cha samaki kipo katika ziwa letu, kwa sababu kama Mtanzania utatamani sana kuwekeza katika sekta ya uvuvi wa ziwa Tanganyika, lakini utataka kujua kuna kiwango gani, mimi nisije nikaweka tu investment zangu au rasilimali zangu bila kujua nina kiwango gani cha samaki. Sije nikaweka mitambo yangu ya barafu na mitambo mbalimbali ya kuchakata samaki, baada ya mwaka mmoja miwili imeisha. Kwa hiyo lazima utahitaji kujua kiwango cha samaki kilichokuwepo ziwa Tanganyika. Kwa hiyo hayo ndo tunamalizia utafiti wetu wa kujua kiwango, mienendo ya samaki, msimu huu kuna kiwango gani, msimu gani watu wavue samaki. Kwa hayo yote sasa hivi tunakamilisha tafiti, tumeshakusanya taarifa zote, sasa hivi tunazichakata ili kuweza kuweka taarifa vizuri, kuweza kuiwasilisha sasa kwa wananchi wao wawe tayari, pamoja na kuwapatia serikali wao wawe tayari kushare na au kuwapa wale wawekezaji wa kizalendo, lakini pia wawekezaji wa nje kuona jinsi gani wanaweza kuwekeza katika ziwa Tanganyika.
Ndio, mmewapatia hizo zana, teknolojia mpya hiyo ya kuhifadhi maderi, mmewapatia majiko. Kuna utofauti gani mpaka hivi sasa ambapo toka mlipowapatia hivi vifaa na kabla ya kuwapatia, kitu gani ambacho mnaona kimeongezeka kwenye upande huo wa mnyororo wa thamani?
Kilichoongezeka zaidi ni kwamba kwanza ule upotevu ule haupo, husikii sasa hivi kwamba nimenunua samaki wangu wameoza. Mimi nilipokuja hapa nilikuwa mpaka nikifika kwa wachakataji kule nimewaona mimi mwenyewe mtu anaye samaki anafanya yale makufuri yale wameshaoza, anasema wameshaharibika, wameshaharibika.
Samaki. Ndio.
Sasa hivi ile story sisikii kabisa, swala la kuharibika samaki, swala la kuharibika dagaa sisikii, kwa sababu kuna madeli ya na barafu zipo, tumewapa watu elimu, mabarafu yapo, watu wananunua barafu anaweka, kama anasafirisha anaenda mbali, watu wanaenda mbali kule karibu na Kalia kwenda kununua samaki na barafu zake. Kwa hiyo ule upotevu umepungua, lakini pia kuna kiwango kikubwa cha samaki sasa hivi wanaosafirishwa kwenda nje waliochakatwa kwa kutumia zile teknolojia ambazo sisi tumezileta. Na hata ukiwauliza wale baadhi ya wachakataji, wateja wako ni wepi? Waambia wateja wangu wengi wananishurutisha, wananipa masharti kwamba niletee migebuka waliochakatwa katika jiko fulani lile, kama au wakati mwingine watu walioko nje ya nchi au waliokuwa mbali na Kigoma hawajui kwamba hawa wamechakatwa vipi, lakini wanaambia niletee samaki kama wale ulioniletea mara ile, sio wale uliokuwa unaniletea mwanzoni, hapana, samaki ambao wamechakatwa kwa majiko ya kisasa. Na pia sasa hivi tunaona watu wengi wanakwambia napata oda sana ya watu wa Dar es Salaam, watu Mwanza, watu wa Mbeya, Arusha, kuweza kuwapelekea samaki wa barafu. Wanafunga vizuri, wanapakia kwenye basi, wanaenda. Hii ni elimu ambayo tumeitoa, lakini niseme ukweli, serikali pia ina mchango wake, kwa sababu sasa hivi hizi barabara pia nazo ziko connected. Kwa haya yote mawili yanakuja kwa upande wa serikali ya barabara, lakini pia na sisi tumetoa elimu ya kutosha ya kutumia hii mifumo ya uchakataji pamoja na mifumo ya barafu.
Huu mfumo wa kukausha samaki Nimeona huko mtaani wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao wanachakata hizo samaki, wanatumia kukausha kwa njia ya kuni tu kawaida, na wapo ambao wanasafirisha nje. Upi utofauti kwenye maeneo hayo?
Utofauti wa samaki ambao wamekaushwa, amebanikwa kwa kutumia kuni au majiko ya asili na haya majiko ya kisasa ni kwamba yale majiko ya asili samaki wanakuwa na moshi mwingi. Hata ukimchukua ukimpeleka maabara anakuonesha sasa kabisa kama huyu samaki ana moshi mwingi. Lakini pia ukichukua kuni ya mti, ile kuni tunaona moshi ukitoka unatoka na kemikali moja kwa moja inaenda kwa samaki. Lakini haya majiko ya kisasa, kwanza tunatumia mkaa. Mkaa ni kitu ambacho ile sumu imeshatoka kwa kiwango kikubwa. Lakini hata kama ipo basi kuna mfumo wa kuchuja ule moshi. Kuna sehemu moshi unapita pale, unachujwa, ukifika kwa samaki bado unakuwa moshi ule ule, lakini umeshachujwa sumu nyingi au kemikali nyingi zimeshatoka. Kwa tofauti kubwa ni kwamba kiwango kile cha polycyclic aromatic hydrocarbons ni inakuwa kidogo, na wale ukizungumza na wale watu ambao wanasafirisha kwenda nje ya nchi watakwambia kwamba samaki zetu tukizipeleka kwa mfumo huu unakuwa kama unacheza bahati nasibu, unaweza ukarejeshwa nazo au zikachoma moto.
Ndio.
Lakini ukizipeleka katika mfumo huu zinakuwa samaki safi na ziko vizuri. Na pia hata tuna kwa Kiingereza tunaita shelf life, muda wa samaki kuharibika unakuwa mrefu zaidi ukitumia majiko ya kisasa kuliko ukitumia yale majiko ya asili. Hata dagaa pia, dagaa ambayo umemwanika katika jua la kawaida na dagaa ambayo umemwanika kwenye solar tent. Solar tent inakuwa vumbi haingii, mdudu haingii anakufa kwa sababu inakuwa na joto kali, na dagaa yake inakuwa safi na inakuwa laini. Na kama dagaa hii ya kawaida inachukua miezi 3 kuharibika, ile dagaa ya ulioanika kwenye solar tent inachukua mara 3 yake, kwa miezi 9. Na ukiweza kuhifadhi vizuri, manake inakaa muda mrefu zaidi.
Mitambo hiyo ya kukaushia ambayo mmewapatia wachakataji hao wa samaki inaweza pia kutumia mfumo wa umeme?
Hapana, ni hautumii umeme, inatumia kuni, inatumia mkaa.
Okay.
Lakini katika ule mtambo wa barafu ambao tumeuweka pale Katonga, ule ni mtambo ambao unazalisha, tunaita ni hybrid.
Ndio.
Unazalisha barafu kwa kutumia nishati ya jua na unazalisha barafu kwa kutumia nishati ya umeme huu wa kawaida wa National Grid.
Ndio.
Kwa ukitumia zile nishati zote mbili, gharama ya uzalishaji wa barafu inapungua kwa 50%. Hiyo manake barafu itauzwa kwa bei ya chini sana ukilinganisha na barafu ambazo zinauzwa mitaani au zilikuwa zinauzwa huko mitaani. Kwa barafu inazalishwa kwa gharama nafuu na pia mwananchi atainunua kwa gharama nafuu. Lakini pia lile joto linalotoka katika ule mtambo wa barafu tumelichukua linatumika katika kuanikia dagaa. Kwa hata ikinyesha mvua, as long as ule mtambo wa barafu unafanya kazi, utaendelea kutoa joto na lile joto linakausha dagaa. Tumefanya mahesabu yetu mpaka kilo 500 za dagaa zinaweza zikaanikwa mule na zikakauka vizuri. Wanufaika ni wengi, kina mama, kina baba, wavuvi, wachakataji na hata walaji tu wa kawaida. Kwa hiyo wanufaika ni wengi, na ule mtambo tumesha ukabidhi kwa serikali. Nadhani serikali wanamalizia ile michakato ya kukabidhiana na halmashauri ya Kigoma Ujiji, alafu wao halmashauri ndio ambao watakuwa wanauendesha pale, kwa sababu lazima uwe na usimamizi, yani uwe na management maalum ya kuweza kuhakikisha kwamba ule mtambo unafanywa maintenance, unasafishwa, unalindwa na nini.
Na kwa utaratibu wa serikali, halmashauri ya Kigoma Ujiji ndio ambao uko katika eneo lake.
Umeeleza kwamba mnawafundisha biashara. Namna gani au njia gani ambazo mnazitumia kuhakikisha kwamba mnawafundisha biashara ili kuweza kufikia malengo yao?
Biashara tulichagua kwanza wachakataji na baadhi ya wavuvi kwa maana wale tu ambao wanauza samaki wabichi, watu 20, alafu tukachagua tena vikundi mbalimbali kuweza kuwapa mafunzo. Kwanza kuchanganua biashara ambayo wanaifanya. Nini wananunua samaki, wananunua kiwango gani, labda kuna bodaboda hapo wanapakia, kuna freezer, kuna umeme wananunua. Kuchukua zile details zote au zile taarifa zote ambazo wanazitumia au gharama ambazo wanatumia katika kuwatunza wale samaki, na wakiwauza wanapata faida gani, na kama hawapati faida. Na wakati mwingine hawa ndugu zetu huwa wanafanya vitu hawaoni kama ni gharama, lakini muda pia ni gharama. Kwa hiyo tulikuwa tunawafundisha jinsi gani vya kuweza kuweka sawa zile gharama zako na kupanga bei ya samaki wako ili upate faida, na tunaita financial literacy, yani elimu ya fedha, kuweza kujua gharama zako na kuweza kujua uwauze vipi. Lakini pia tulienda mbali zaidi kuwatengenezea mpango wa biashara. Mpango wa biashara tukahakikisha kwamba tunawapatia majiko, lakini pia wengine tukaweza kuwasogeza kwa mabenki. Kama umeshakuwa na mpango wa biashara na una vifaa, mitambo ya kuzalisha au majiko ya kubanika samaki na kukaushia samaki, ni rahisi hawa ndugu zetu wa benki kuweza kukukopesha au kukupa mkopo. Kwa hiyo tulifanya hivyo, tumetoa mafunzo na kuwatengenezea business plan pamoja na kuwasogeza kwa mabenki ili kuhakikisha kwamba wao wanapata mikopo. Kwa hiyo hizo ndio elimu ambazo
Nini wito wako kwa wananchi ambao wanakusikiliza hivi sasa wakati tukikamilisha mazungumzo yetu?
wito wangu ni kwamba waendelee kutumia hizi teknolojia ambazo tumewaletea. Ni teknolojia rafiki na teknolojia ambazo zina lengo zilikuwa na lengo mpaka sasa hivi za kupunguza upotevu wa samaki, lakini pia kumlinda mlaji. Kwa hiyo ni teknolojia rahisi na safi na zinamlinda mlaji. Waendelee kuzitumia, ni teknolojia salama, hazina matatizo yoyote.